Tumekusanyika hapa wanahabari pamoja na wafanyabiashara wa Kariakoo, tukiwa sambamba na viongozi na wataalamu na vijana wetu ambao kwa kweli wamejitoa kwa ajili ya kufanya usafi. Leo shughuli kubwa tunafanya usafi kwa lengo moja. Tunapokwenda kufanya biashara masaa 24, Kariakoo lazima iwe safi, lazima ipendeze, lazima mazingira yake yaakisi hali halisi ya umataifa wa soko la Kariakoo. Soko la Kariakoo tunafahamu sote, shopping hapa inafanyika na mataifa mbalimbali. Ni senta kubwa ambayo mataifa yanakutana kununua na kuuza biashara. Kwa lazima liwe safi na salama, mazingira yasiwe hatarishi kwa afya za wafanyabiashara na wanunuzi. Kwa hiyo utaona makampuni mbalimbali yanayofanya usafi kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam, pamoja na vijana wanaofanya usafi, lakini pia na vijana wengine ambao wamejiunga pia kwa ajili ya kuhamasisha shughuli hii ya usafi kwa ajili ya Kariakoo kufanya kazi masaa 24. Ndugu zangu, hii ni message, na message hii imetumwa na mnafahamu kwamba Mheshimiwa Rais ndiye alitoa kauli ya kwamba sasa Kariakoo tufanye kazi masaa 24, na mkuu wa mkoa amesema na sisi ni mwendelezo ule ule. Kwa swala la usalama, ulinzi na usalama umeimarishwa sana. Tayari vyombo viko imara, viko macho kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hali ya usalama inakuwa safi. Na mara nyingi usalama, kama alivyosema jana Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwamba usalama unaanza na sisi wenyewe wafanyabiashara. Na bahati nzuri Kariakoo muda wote kuna usalama. Kwa hiyo tunapokwenda usiku tunaongeza vitu ambavyo vinaashiria usalama. Tunafunga kamera, tunafunga taa nyingi, lakini vyombo vya ulinzi na usalama vinaendelea kufanya kazi kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wa nje na wa ndani ya nchi wanakuwa salama. Ndugu zangu, biashara inakwenda kuzunguka maradufu, wateja wanakwenda kuongeza maradufu, mama ntilie wanakwenda kufanya kazi maradufu, bodaboda wanafanya kazi maradufu, hata wengine ambao walikuwa watamani kufanya biashara Kariakoo sasa wanatamani wawe Kariakoo. Lakini niwahakikishie, mkuu wa mkoa amesema vyema jana, baada ya kufungua hapa hata senta zingine pia zitaendelea kufanya kazi masaa 24. Na maeneo mengi ambayo tume earmark tumeyaona yanastahili kufanya kazi masaa 24. Lakini niwaambie hayo maeneo mengine yameshaanza kufanya kazi masaa 24. Lakini tunaweka sawa utaratibu ili kuimarisha ulinzi na usalama, kuimarisha mifumo ya kisheria, kuimarisha mifumo ambayo ya kibiashara ambayo hayawezi kuwa kikwazo kwa mfanyabiashara kufanya vyema biashara, lakini bali yanakuwa ni wezeshi kwa mfanyabiashara kufanya biashara bila kupata hasara. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Lakini kwetu wana Kariakoo, wana Dar es Salaam, lakini na Tanzania nzima, hii ni fursa kubwa sana kwetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa jana alisema kwamba ameanza kuzungumza na wafanyabiashara wakubwa. Tuna changamoto ya mitaji katika sisi wafanyabiashara wadogo pia na wakubwa, kuhakikisha sasa baada ya kwenda kukopa fedha kwenye mabenki na maeneo mengine, basi hata biashara ambazo tunafanya basi tuweze kukopa kwa matajiri ambao wenzetu Mwenyezi Mungu amewabariki. Kwa hiyo haya yote ambayo yamezungumzwa jana, Mheshimiwa Katibu Tawala, sisi kama wafanyabiashara wadogo tumeyapokea na tunaamini fursa hii ya kufanya biashara masaa 24. Na mimi nataka nikuhakikishie watu wa kwanza ambao wana kiu ya kufanya biashara masaa 24 ni sisi wafanyabiashara wadogo, kwa sababu tunaamini tunaenda kutengeneza taifa la walipa kodi wa kesho. Kwa hiyo haya mambo sisi tumeyapokea kwa mikono miwili, na kama ulivyoona toka asubuhi tuko hapa, tutaendelea kushirikiana na nyinyi serikali na wenzetu wafanyabiashara wakubwa kuhakikisha malengo yetu na malengo ya serikali na malengo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan yanaenda kutimia kupitia kwa wananchi wake pamoja na sisi wa machinga wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi nikuhakikishie sisi tumepokea Tutaendelea kushirikiana na nyie, tutafanya kazi kwa pamoja na tuko tayari kufanya biashara masaa 24. Changamoto ndogo ndogo zipo, jana nilizisema na leo nitarudia. Nikuombe Mheshimiwa Katibu Tawala, kwenye fursa kama hizi tunaachwa achwa kidogo. Kwa hiyo nenda kafikirie fikirie, tunapojenga masoko kwenye masoko haya kimkakati, basi wamachinga wanatamani kufanya biashara kwenye maeneo hayo na wao wapate nafasi za kufanya biashara, kwa sababu tunaamini masoko haya yanajengwa kwa fedha za Watanzania. Pamoja kwamba fedha hizi amehangaika Mheshimiwa Rais, lakini sote tunaungana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunalijenga taifa hili kwa pamoja.
Sisi kama wafanyabiashara wa Kariakoo tumelipokea hili jambo toka asubuhi na tutaendelea baada ya zoezi hili la siku 3 kuisha, sisi tutaendelea masaa 24, kwani kwanza tunahitaji fedha, pili serikali inahitaji kodi, tatu serikali inataka kuinua na kuendeleza miradi yake. Kwa hiyo sisi wafanyabiashara tutaendelea kuwa bega kwa bega na serikali. Sisi wafanyabiashara tutaendelea kufanya kazi masaa 24. Nini tunakiomba kwenye serikali ya mkoa? Barabara zote ziendelee kuwa wazi. Ndugu yangu Lusinde aendelee kutupa ushirikiano, barabara ziwe wazi mchana na barabara ziwe wazi usiku. Kuwa wazi mchana na usiku ndio kukuza uchumi, ndio kukuza mauzo yetu ya biashara. Mauzo yakiwa makubwa sana ndio kodi itapatikana. Mauzo yakiwa madogo kodi itakosekana, na kodi ikipatikana ndio miradi itafanyika serikali. Hili lote kwa pamoja tunategemea tutaendelea kushirikiana. Nini tunachokiomba kwenye serikali ya mkoa kingine ni mazingira ya usalama yaendelee kuboreshwa, lakini hizi taa kwenye hizi korido hizi taa ziendelee kuongezeka, hata tukishirikiana na wenye nyumba, ili usalama uwe mzuri na tuweze kufikia yale malengo ya serikali na tuweze kufikia malengo ya kukuza mtaji na uchumi wa mtu mmoja mmoja.